Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Benu miwechi miwechi longe tule yano lombaka uimubwela alamo aono maa obeshi yao ulombele neto miwechi na mambo tatu nasomenwa alamo ake tutango usomia kidogo ama himu ichichi tomotendani bwe mwakole manga mbenu boss bawula hano wichoto watelecha uno mambo lumbaka uno mambo ule mambo wa koma na wa oma ushina washa mtomuchunge iye ayo miwechi nikeli bwe bino bile bisongo bibele tule museba hano lumbaka lwa uno mambo natomokania bada boss yanja eliekolo yanja luyelo mpaka busuku ila longe busuku bwa ya bino longe esongo yalela bale omuchunge neto wichotolecha wichoto watelecha no mambo ili toche wa ishia tomokania mbato bwa shina bacha ibanda kulebo mena ama shina bacha ibanda kula bibosi biye amena lumbaka ibe kila wa oma weto aikelele nao bibyo tumotani bo mwakole manga longe manga lumbaka uno mambo bimwacho utu watelecha ili toche wa mwisho mbemba nene bwe msayo muchunge taona bashibela shichi mpaka usambile misayo ebele washibele shichi ibile ono mambo kila mtu omihino onga omihino onga omihino mwabashi iwocha ishia nde toshibe mima totekene ele alamu au no maa gisi bya byalama mno mbalanga msenge mpaka byashika bulamu ama byatoshika miwechi.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, kwa niaba ya familia tunakwenda kusoma maisha ya marehemu, na maisha ya marehemu tutaisindikiza na andiko katika Biblia. Tutasoma andiko la Ayubu sura 14 mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema hivi: mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Mbili, yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, ukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Amen. Tunasoma hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa hapa Tanzania Nyarugusu tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka wa 2007. Na baada ya kuzaliwa marehemu alipewa majina yafuatayo. Marehemu aliitwa Oana Victorina Kalenga wa jamaa la Bashimnyaka Bashitando, nyumba ya Bashimtabi. Wazazi. Baba ya marehemu aliitwa Kalenga Kenas wa jamaa la Bashimnyaka Bashitando, nyumba ya Bashimtabi. Baba yetu huyo hayupo tena hai, ametutangulia mbele ya haki. Mama yake anaitwa Mwashite Tabisengwa wa jamaa la Bashimuma, nyumba ya Bashimatembe. Mama huyo bado yupo hai. Masomo. Marehemu alisoma shule la msingi ku Epe Hekima na akafanikiwa kumaliza kidato cha sita na kupata certificat de fin d'études primaires. Baada ya hapo marehemu aliendelea kusoma shule la sekondari ku Lycée de la Paix na akaishia kidato cha nne cha sekondari. Zamani ilikuwa inaitwa 4e des humanités pédagogiques, kwa sasa inaitwa 2e des humanités pédagogiques. Ndoa. Marehemu aliolewa na mume wake aitwaye kwa jina la Asungile Monga wa jamaa la Bashiminji Bashimwabi, nyumba ya Lomanya.
Kuzaa. Marehemu pamoja na mke wake walifanyikiwa kuzaa, pardon. Marehemu pamoja na mume wake walifanikiwa kuzaa watoto wawili. Tunaendelea. Marehemu pamoja na mme wake walifanikiwa kuzaa watoto wawili, wa kike mmoja na wa kiume mmoja, na walio hai ni mtoto mmoja wa kike, wa kiume tayari ametutangulia mbele ya haki. Kanisa. Marehemu kabla hajaolewa alikuwa muumini wa kanisa la Free Methodist, na baada ya kuolewa alifuata kanisa la mume wake, kanisa la Naivera Church Apostolic. Magonjwa. Marehemu baada ya kujifungua mtoto huyo wa kiume aliyetutangulia mbele ya haki, ndipo alipoanza magonjwa. Na magonjwa yaliyomsumbua marehemu ni magonjwa ya masisi ambayo wengi tunaita mlambo, uliomshika kwenye mguu kwa muda wa mwezi mmoja. Na ilipofika siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu 2025 kwenye mida ya saa 9 alfajiri, marehemu akaiaga dunia kwenye hospitali kuu ya hapa Nyarugusu. Siku za kuishi hapa duniani. Marehemu aliishi hapa duniani kwa muda wa miaka 18 na amemwacha mtoto mmoja wa kike. Kwa niaba ya familia ya Bashimbinji tunamtakia mke wetu mapumziko mema na Mungu ailaze nafsi yake mahali patulivu. Amen.
Miwechi itu bimwachanga byasoma na itu bimwahungo byasoma iyalamu ao tomama na shieta misao ama mipango ya mkwechi ili yeno.
Bwana Yesu asifiwe. Tusikilizane kidogo. Kwa nyinyi ambao mlibarikiwa kuwa na kicheko kizuri, ni vizuri kucheka kwa sababu haujapata nafasi ya kusimama hapa mbele kutoa na wewe taarifa yoyote ile. Lakini inafikia nafasi unaambiwa hata kuomba Mungu kanisani wewe hauwezi. Kwa maana hiyo, tabia hiyo tuendelee nayo kwa sababu hapo mbele tutapata faida yake. Bwana tusaidie sana.
Miwechi miembe ya elelo iyeno etu tomato ahano tomato ahano wa ayo ila mwako wa mtu olya omota yake ya ane os na twana bo mota ola wichi ya mtu toa elelo etu ewe tu machi ule mnumshe einosi ola klasi ya kwanza ploti ya atano toa elelo ewe tu machi ule numshe enos klasi ya kwanza ploti ya atano ala ongela kanisa la pefa bado miwechi nao iya toshiendele miembe ya imwaka elelo tatu na embe eyo hano natu elo elelo kwetu miwechi mioma.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo kusanyiko, tafadhali sana tutulie. Ili jambo hili la mtu kukosea kwa kinywa ni la kawaida kwa wote kabisa. Kila mmoja hapa ni shuhuda kwamba amewahi kuteleza kupitia nini? Ulimi wake. Kila mmoja wetu ni hivi, ni kama vile unamcheka mtu anayekupa wakati na wewe utafanya nini? Wewe unanicheka mimi kwa sababu naenda chooni tu, lakini na wewe unaenda wapi? Hata kama nitaenda chooni mara 10 na wewe unaenda chooni. Kwa nini unicheke? Haya mambo lazima tuyakemee tu.
Maandiko yanasema kwamba wote tunakosea. Kwa nini? Kwa kinywa au kwa ulimi. Lazima tuyakemee. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaribishe aliyeandaliwa na kijiji kwa ajili ya hotuba. Karibu mheshimiwa, na Mungu akutie nguvu.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.